Unaweza ukajifunza kitu kupitia historia hii. Usimhukumu mtu kwa kosa ambalo hujui ukweli wa kosa hilo. Kijana huyu alikuwa anakwenda kinyume na utaratibu kabisa wa shule hii. Saa 1 yeye anafika saa 2. Shikamoo mwalimu. Wewe, kwa nini viatu vyako hujasafisha?
Me vonesë?
Na kwa nini kila siku unachelewa kufika darasani?
Pse me vonesë?
Ndio utaratibu wa shule?
Nxirre dorën.
Maskini ya Mungu. Kijana wa watu akawa hana majibu. Akamwambia nichape tu, kwa sababu haujui kwenda. Kwenda kakae.
Edhe mos e përsërit më.
Na nyinyi kama mtu atakuwa anachukua nidhamu kama ya huyu, nitakuwa na mwadhibu.
Qetësi.
Muda wa kutoka umefika, watoto wanatoka kiwa na furaha. Jua limezama, jua limezama, kumekucha. Kijana anaingia tena shule, wenzio wote wameshaingia madarasani. Odi odi mwalimu. Nani? Ni mimi. Kama ilivyo desturi, amechelewa.
Prapë me vonesë.
Kwa nini umechelewa? Umezoea kupigwa? Mchape mwalimu. Akamchapa. Akwenda. Maskini ya Mungu. Kaenda akajikalia kwenye dawati. Anaumia. Wanafunzi wenzake kama ilivyo kawaida wametoka wanarudi nyumbani. Ilivyo desturi, pakikucha tu basi yeye muda anaofika shule kama ni saa 1 basi anafika saa 4 kasoro. Jamani, kwa nini huyu kila siku anachelewa? Mwalimu, nyosha bana wewe. Maskini mkono. Mwalimu akamchapa, akamwangalia kwa uchungu mwalimu. Laiti kama angekuwa anajua maisha ninayopitia, singefanya haya anayoyafanya. Siku hiyo mwalimu alikuwa na landalanda katika maeneo ya Mwananyamala kisiwani karibia na Kobinyau. Mtoto huyu kumbe siku zote akichelewa shule ni lazima amchukue kakake ampeleke hospitali kwa ajili ya matibabu. Mwalimu akaona kumbe huyu kijana huwa anachelewa kuja shule, haya ndiyo anayopitia. Oh, kumbe lazima amlete ndugu yake hapa hospitali. Huu ni muda darasani. Nilikuwa nafanya makosa. Mtoto alivyomwacha kakake hospitali ni wahi masomo. Ingawaje alikuwa amechelewa, lakini alikuwa anakimbia ili aweze kufika darasani. Muda usio umepita mwingi. Kabisha odi, mwalimu odi, akaingia. Mwalimu alivyomuona kijana huyu chungu kamshika mwalimu huyo. Mwalimu, naomba nichape, sina cha kujieleza. Mwalimu akamwambia hapana, shika hii rula, naomba leo nichape mimi, nimeumia, nilikuwa na kuadhibu, sijui kwa nini nilikuwa na kuadhibu. Naomba unisamehe, wewe ni mtoto mwema na Mungu atakubariki. Ipende familia, mpende Mungu, wapende majirani, wapende marafiki. Historia yetu inaishia hapa.